Mtazamaji wa Manara TV, bado ni mapema, lakini mashabiki mbalimbali wamekwisha kujitokeza hapa kwa ajili ya kuweza kuingia ndani kushuhudia mchezo kabambe hapo baadaye majira ya saa 10. Na hapa niko na shabiki wa Simba amejichora. Hii tunavuka. Uko poa?
Niko poa kabisa. Niko poa, sina wasiwasi, sina shaka ya aina yoyote kwa sababu tunaenda kufanya mapinduzi ya ajabu leo. Leo ni siku ya kihistoria kwa mashabiki wa Simba Sports. Baada ya 93 historia tunaiweka tena leo. Tunataka tuzuke nusu finali mpaka tuende finali, ndio lengo letu.
Lakini Mwarabu si mwepesi kama na pia ukiangalia amewatangulia kwa magoli mawili mbele.
Magoli mawili sio tatizo, hakuna kitu kinachoshindikana. Kama tuliweza kumfunga Horoya goli 7, Jwaneng Galaxy goli 6, tutashindaje kumfunga huyu goli 4 na kuendelea au goli 3 na kuendelea?
Kipi ambacho kinakuaminisha kwamba leo mnavuka?
Kitu ambacho kinaniaminisha kuwa na kikosi bora. Kikosi bora, hata mechi ya kwanza tarehe 2 siku ya Jumatano kule Misri tulicheza vizuri sana. Tulitengeneza nafasi nyingi sana. Sasa tulishindwa kuzitumia nafasi. Kwa hiyo na imani leo tukiwa ardhi ya nyumbani ndani ya Benjamin Mkapa, uwanja ambao sisi hautuangushi. Mashabiki tukiwa wengi jukwaa, kwenye majukwaa, tukiwapa support wachezaji wetu, tutashinda zaidi ya goli 3, goli 4. Kwa hiyo bila shaka kabisa tunaweza kupindua matokeo na kwenda nusu finali.
Kwa haraka haraka, labda leo unamwona nani ambaye ataweka magoli mengi zaidi kimiani?
Mimi binafsi wachezaji wa Simba tumewapa jukumu wao wote, wachezaji wa Simba pamoja na benchi la ufundi. Tumewapa jukumu wa kuheshimisha bendera yetu ya Tanzania, kuheshimisha nembo ya Simba Sports ili waweze kufanya mambo makubwa. Leo tumewapa jukumu wachezaji wote. Hatuna haja ya kumchagua mchezaji mmoja. Jukumu ni la wachezaji wote kwa sababu mpira ni ushirikiano. Usipokuwa na ushirikiano kwenye football kila kitu kinaharibika. Lazima wawe na ushirikiano wakati wa mpira. Kwa hiyo mimi na imani kwamba wakishirikiana vizuri ipasavyo tutapata ushindi mkubwa kabisa leo bila shaka aina yoyote.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana. Naitwa Mustafa Likuti, natokea Ukonga Mombasa. Kwa hiyo na imani leo tunachukua ubaya ubwela hii tunavuka, watu wajue. Ndugu zetu wanaumia sana kutokana na nini? Wao wametolewa.
Wanaumia na nini?
Wanaumia wametolewa wao. Umenielewa? Najua siku zote nikwambie mwanaume ukimletea fujo, ukimletea fujo, ukiolewa ukimletea mwanaume fujo, atakukimbia. Kwa sababu mwanaume hataki fujo, mwanaume anatakiwa apokelewe kwa unyenyekevu. Sasa wao hakutupokea kwa unyenyekevu tarehe 7, si ndio maana tukawakimbia. Kwa leo tuko na hawa. Sasa hivi wanalia wivu. Kinachowaponza wao ni wivu kwa sababu tumewaacha, tumewapa talaka.
Okay.
Leo ndio maana unaona washabiki wa Yanga wanapiga kelele, hatuchezi hatuchezi. Sisi tunawaambia wivu waache, simenielewa. Mwanaume afokewi. Wajitahidi kumheshimu mwanaume anavyokuwa. Sisi ndio wanaume wa Tanzania, tunaheshimisha Tanzania. Ndio tupo kombe la nini la kimataifa, simenielewa?
Sawa, lakini kumbuka Young Africans nao walishia hatua ya nusu fainali katika kombe hili la shirikisho. Vipi kwa upande wenu leo?
Kombe hili walifika finali, sio nusu finali.
Yes, finali. Vipi kwa upande nyinyi mtachukua kombe kabisa?
Walifika finali. Sisi tunataka tulilete kombe kabisa kwa sababu Tanzania kila kitu wao wanaiga kwetu sisi. Finali tumeanza kucheza sisi, wakacheza wao. Simenielewa? Kwa hiyo kombe hawezi kuleta wao, tutaleta sisi kwanza.
Lazima muanze nyinyi.
Lazima tuanze sisi kwanza, wao ndio watafuatia. Kwa hiyo wao wanafuatia, hata alivyosema msemaji wao kwamba wanaumia sana kuona Simba iko nafasi ya 6 kwa ubora barani Afrika. Kwa hiyo kuumia kwao sisi ndio kunatufaisha, kunatuongezea nguvu kuweza kufanya vizuri zaidi ya. Ndio maana msimu ulioisha, msimu huu wao wamesha hatua ya makundi, sisi tuko robo finali sasa hivi. Ndio tofauti wa Simba na Yanga. Oh, asante sana. Tunaomba washabiki wajitokeze kwa wingi, tuwape support wachezaji wetu.
Okay.
Asante sana.
Shukrani.